Basi au sio?
Sawa.
Ya, nenda kayachukue. Hilo mfikishie mzee, usipite sehemu nyingine.
Haya.
Sawa eh?
200,000, 3, 4. Ah, siwezi kushindwa kwa mtoto mzuri kama wewe, siwezi.
Ya kweli haya?
Ah, nakwambia kweli. Kwanza hapa nataka kufanya bonge la surprise na kuletea kama 400,000 kwanza ili kesho uweze kwenda saluni.
Mimi mwesi na mtu wangu ndani, kwani tatizo iko wapi?
Waachie watu wenye hela zao. Mtoto sasa hivi yuko kwa mtu yule. Unaenda wapi sasa kipanga? Panga tulia basi.
Kwa nini mpaka upande lift kwenye magari ya watu? Kwa nini mpaka upande magari ya watu? Au unanyanyasa kwa sababu mimi sina gari?
Nimepanda kwa amri ya baba.
Mimi nimekwambia chukua hela tu, haya mambo mengine.
Alafu sikiliza babu, wewe usipende mimi kunipandishia babu. Umenielewa tatizo?
Okay.
Umpe mazoezi wewe, nani alikutuma ukampe mazoezi? Ikiwa mimi mwenyewe mwanae sijai kumfanyia vitu kama hivyo, wewe kama nani?
Wewe kuwa naye makini.
Anaweza kaingiza na kidole.
Eh.
Ndio one touch.
One touch kwa kwenye draft ile.
Hata humu touch sikugusa hiyo siruga tu sikuchanganye.
Hii one touch hakuna.
Afu je vitu tunapocheza cheza sana ile dude ulianza kumpiga mwenzako hivi jichoni paka pasuka.
Bada sasa hivi.
Ah, kaka bwana. Karibu bwana.
Asante, mambo vipi?
Ah, safi safi bwana.
Safi bwana vipi?
Ah, safi. Karibu.
Kama kawaida eh. Blaza vipi?
Kaka yetu.
Kaka sasa hizi. Kaka mzima?
Poa.
Unasalimiwa na mwenzio kipanga.
Nimetikia bana poa.
Eh. Haya. Karibu bwana.
Asante.
Mbona sio kama kawaida yako wewe?
Kwa nini?
Ah, siku zote shakuzoea ukiona gari yani. Ndio maana nauliza kama sio kawaida yako.
Bwana, sio kila siku natembea na gari ndugu yangu.
Karibu.
Japokuwa nimeiacha hapo inaoshwa lakini nikasema leo nipite hapa. Asante brother.
Au magazeti kama kawaida
Ah, no.
Cheza cheza bwana.
Nacheza lakini usi mgeni amekuja. Kwa lazima tumsikilize sasa kaja na lipi ndio niendelee kucheza.
Wewe unatakiwa uwe mchezoni.
Mimi leo bwana nimekuja na mimi nijifunze huu mchezo.
Ah.
Yeah.
Wao umesikia Madebe? Bro anataka ajifunze kidogo, si unajua tena.
Ah, ngoja tumalize mchezo kwanza. Ngoja tumalize mchezo. Shamaliza mchezo. Ah, ngoja Madebe tulia tulia tulia.
Subiri basi.
Tulia basi tumalize mchezo, unaniogopa? Tulia hapo hapo.
Sikuogopi, ila mtu anataka Njoo kaa hapo.
Njoo kaa.
Umemuogopa?
Ah, sikuogopi. Kwa sababu unataka kujua ili uongeze idadi ya wachezaji.
Mimi najifunza, nacheza na anayejua.
Na huyu ndo anayejua.
Au ndo ananifundisha?
Sasa mchezo ataingiliaje kati? Ataingiliaje kati mchezo? Mbona mnakuwa mtumia akili lakini na nyinyi?
Njoo.
Lazima kwanza tumalize game. Ngoja Baadaye tena ndo ataingia yeye.
Tunamuelewa huyu sisi.
Kana mwenzio.
Njoo mheshimiwa.
Ngoja kwanza tumalize kwa sababu mimi nataka niondoke. Ngoja kwanza tumalize basi.
Haina shida, maliza na huyu.
Njoo pita pita.
Mwelekeze, binadamu ni kitu kizuri.
Mpaka ulishike au sio?
Ah, pita pita hivi. Kana mwenzio hapo.
Bwana, hii michezo mingine unajua.
Sasa hapo kuna mwenzio, sasa hapo ndo mambo yanafanya nini anaenda. Sasa ndo mnaelekezana vizuri.
Wewe huyu ndo mwalimu wetu, huyu ndo kocha wetu hapa. Yaani yeye ndo mtaalamu, ndo mkufunzi ambaye anajua kumfundisha mtu. Mimi mwenyewe nilikuja hapa sijui ndo kanifundisha. Njoo kae baba.
Mimi najifunza.
Njoo kae. Mimi nakwambia, wewe si umeona kama England? Yuko special kwa ajili ya Lidude, anajazia kwa sababu ya kupiga kete.
Hakuna kocha mfupi, hakuna kocha mfupi.
Wewe ana vyeti kabisa, njoo kae baba.
Mwenzio bwana.
Njoo, mimi si nimecheza na huyu, mbona game likiisha afu nitarudi naye huyu.
Adili.
Sasa kwa ajili ya kufundisha wewe njoo mfundishe.
Sawa.
Wewe unamkana mwenzio.
Sio namkana, wewe mcheza naye tu.
Mama, nimeshindwa kuvumilia, nimekumisi babangu.
Hivi Naima, unaona kitendo ulichokifanya ni kitendo kizuri? Naima, kitendo cha mimi kuvamiwa na wahuni, tena muhuni mwenyewe na panga na kupolwa kila kitu changu, pesa na kadhalika. Hivi unafikiria ni kitendo cha kawaida kabisa unakuja hapa afu unaniambia umenimiss?
Baby, nisikilize. Yule mwanamume mimi nilikuwa naye kitambo hicho. Lakini nishaachana naye muda, mimi mwenyewe nashangaa kwa nini ananifuatilia. Na kila siku yaani mpaka namba nimeshamblock, nimebadilisha namba karibia mara 10, ananitafuta, ananitukana, ananifanya nini? Mimi sipo naye yule.
Yaani Naima, unajua wewe ni mmoja wa wasichana warembo sana eneo hili hapa. Mimi niliamua kukufanya wewe kama mpenzi wangu, kukugharamia, kuingia gharama zozote ndogo ndogo za 500,000 milioni nisingeshindwa. Na ndio maana niliondoka na kiasi kikubwa cha hela kuja nacho pale ili nikupatie wewe uwezo kupata huduma ndogo ndogo, nikionyesha upendo juu yako. Lakini muhuni kavamia pale na panga na kunitisha mimi na kuchukua hela ambazo wewe zingekusaidia. Faida yake nini?
Bwana Adili, nikwambie kitu kimoja.
Inaonekana mchezo unatumia akili sana.
Sana.
Hataki kujichosha.
Utamchafua kaka bwana.
Unaweka poda yako unashinda kumuelekeza mwenzako.
Unajua bwana Adili, usichokielewa ni kitu kimoja.
Sawa sawa.
Kwamba siku zote tafsiri halisi ya mpumbavu ni mjinga aliyekomaa.
Unataka kumaanisha kwa bwana Kipanga mpumbavu?
Ah, sijasema hivyo bwana. Sijui kasababisha mengine.
Ah.
Jamani, lakini mimi nimekuja kujifunza tu.
Na ndio tukio linalofanyika hapa.
Ah,
Au sio?
Ehe.
umeona sasa kaka mkubwa? Hii hapa inatakiwa itulie hapa hii kwenye mstari.
Okay, sawa.
Hii nyekundu ndo kama kingi.
Ah. Kwa hiyo hii ni kama black kwenye pool table.
Eh. Ehe. Basi hapo tupo sawa sasa.
Okay. Sawa.
Brother, ukitaka kucheza unajipaka poda.
Okay. Ah.
Unajipaka poda mikononi hivyo, unajipaka usoni na kichwani ikiwezekana.
Ah, usifanye hivyo. Hiyo sio maana hiyo. Hiyo hapo kwa ajili ikimwagwa hapa kwenye kelamu kwa ajili ya kulainisha. Au kwenye pool table unajuaga hapa kwenye fimbo. Achana naye.
Okay.
Wewe kuna kazi.
Lete huko kwa sababu itazua mtafaruku.
Eh. Unapiga hivi papo unazitimua hizi. Anapiga kama mimi hivyo kwa napiga.
Kwa hiyo unaruhusiwa kukichukua ukakileta huku.
Eh, asi chako hicho mimi zamu yangu ishaisha hapo.
Ah, okay. Kwa hiyo mimi napiga yoyote.
Eh. Eh.
Lakini lazima ziingie kwenye mashimo.
Ehe. Ile madebe kama ungekaa upande ule kule ule.
Okay.
Ah, huyu anakuwa huyu analo neno.
Inaweza katokea lolote. Inaweza
Ule naye mlengaji mzuri.
Nimeweza hapo eh?
hapo iko sawa hapo. Eh.
Mvumilivu la mbivu. Wahenga nao na methali zao hizi.
Eh.
Baby, nishaachana naye yule kweli.
No, no, no.
Kweli mume wangu. Nimeenda polisi nimechukua RB. Na nikimwona sehemu yoyote lazima nimkamate. Mimi mwenyewe sijapendezwa na hicho kitendo.
Kiukweli mimi nimechukia sana. Yaani mpaka hapa sasa hivi naishi kwa wasiwasi. Naona kama wakati wote nikiendelea naye na mahusiano nitatekwa.
Hapana, hapana baby.
Kama tuanza kuvamia na mapanga, mimi naweza nikatekwa alafu tena nikawa shida.
Hapana baby, usiseme hivyo.
Tuwe mtu anaondoka paka na nguo zangu. Kweli huyo binadamu wa kawaida huyo? Yaani wewe na urembo wako wote unaruhusu kuwa karibu na watu kama wale?
Mume wangu nisamehe basi, haitorudia tena.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kweli kuendelea mahusiano na mimi na nikusaidie, mimi siwezi kukanyaga pale nyumbani kwako. Unataka fata masharti yangu. Nifate popote, muda wowote nikikwambia twende sehemu fulani, twende. Sio mimi kuja nyumbani kwako. Sitaki tena kuja kwa wauni wauni kama wale.
Sawa baba. Kwa hiyo
Sikia nikwambie. Hebu nisubiri hapo nje, kuna mgahawa hapo pembeni hapo. Agizia chochote kula, kama unataka kunywa kinywaji kunywa, namalizia hii kazi na kuja mara moja.
kwanza ni promise kitu kimoja. Tunalala pamoja leo.
Sawa.
Nini mbona unagusagusa mkono eh?
Na ukanda kanda kidogo.
Nini?
Naona sasa hivi uko vizuri.
Unajisikiaje na?
Ah, sijambo. Najisikia nafuu. Ile ganzi imepungua. Ganzi kama inapotea.
Basi vizuri. Baba, mimi na issue nataka tuongee. Ni jambo yani nataka tuongee. Kuhusu Moses.
Vipi kuhusu Moses?
Mi Moses sipendi bwana unavyomtreat vile, mi sipendi. Wewe sasa hivi imekuwa yani kila kitu ni Moses, Moses, Moses na wewe na Moses humu ndani. Unamhusisha kwenye mambo mengi.
Moses wewe ndio umemleta kwangu. Na umemleta nikijua kabisa nikijua kwamba wewe ni mchumba wako na unamwamini. Sasa kwa nini mimi sikuamini?
Yaani ujaribu kuna nini kumpunguzia majukumu. Yeye mwenyewe pale alipo ana majukumu mengi. Kwa yani hivyo
Mimi sioni kama kuna majukumu mengi sana ambayo nampa Moses. Japokuwa nimekuwa nikimtuma hayo majukumu machache nimekuwa nikimpa. Amekuwa akifanya vizuri. Tena amekuwa akifanya vizuri kwa uaminifu. Kwa uaminifu mkubwa. Sasa kama wewe ni mchumba Kwa nini usimwamini, usiamini kwamba anaweza kufanya jambo hili?
Okay, ombi langu jaribu basi kuna nini kwenye na mimi kunihusisha kwenye hayo mambo. Yaani kuanzia sasa hivi majukumu nayompa kufanya, yani na mimi nijue. Hata kama nisipofanya, nisipohusika kwenye mambo yenu, lakini nijue ni nini.
Hiyo sasa kuna majukumu mengine sio lazima nikwambie. Na yeye kama mchumba wako naweza nikamwambia. Kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Yule ni ndio mwenzangu. Kwa hiyo usitegemee kwamba kila kitu nitakachomwambia yeye basi nikwambie na wewe. Hapana. Ila hakuna tatizo lolote. Mimi sioni kama kuna tatizo.
Huwezi kuamini. Yaani sasa hivi maisha yangu yote hata nikitembea hivi hatua zangu ni Subira, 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 Subira. Subira nampenda sana. Yaani amenijaa hapa. Uchukue panga au shoka, unipige nalo hapa. Pa, unibalalule hivi balalu. Anatokea Subira mzima mzima.
Hii bwana. Na Kipanga sikwambie mtu, ukiona hivyo nyinyi mna mapenzi mazito.
Hata kwa mizani hayapimiki.
Yaani najiulizaga Kipanga, yani ule mtoto umempataje pataji?
Unajua sisi wataalamu ni ulimi mtamu. Ulimi tu mtamu yani.
Sasa
Toa zile sukari sukari.
amna uongo, kwa sababu kama ulimi mtamu, mbona mimi nikijing'ata zinatoka damu tu.
Simaanishi hivyo. Yaani maneno matamu matamu, matamshi matamu matamu.
Hapo sawa sasa. Kwa hiyo sasa tunafanyaje yani? Kwa sababu mimi hapa yani mimi sikufichi, roho inaniuma sana ndugu yangu, sana.
Sasa huo wivu, unanionea wivu mimi kwa na Subira
Sio kama naona wivu, yani mimi najikuta mimi mpweke, umeelewa? Yani mpweke, moyo wangu unakuwa mpweke.
eh?
Unajua mimi ningeomba kama inawezekana ili pale kuende vitu viende sawa. Ikiwezekana na mimi nifanyie basi mipango, mimi niwe na Tausi. Swala inavonoga hapa, Subira Tausi.
Unamtaka Tausi?
Sasa mbona unanicheka sasa?
Naima, nimekuita ili tuongee kitu fulani, kwa sababu kwa sasa hivi mimi nahitaji msaada wako. Umeelewa? Kwanza nimeamini kwamba nikiendelea kukaa hapa Tanzania tutaendelea kugombana. Umeelewa? Tutaendelea kugombana. Na chanzo cha sisi kugombana ni kutokana na maisha yetu kwenda vibaya. Sasa mimi South Africa kuna mchongo wangu fulani umetiki. Yaani ni kwamba ni swala la mimi nikifika South Africa basi naenda kupiga hela narudi Tanzania hapa na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini tatizo moja, sina nauli.
Kwa hiyo
Ndio maana nimekuita hapa ili tulijadili kwanza kwa kina. Msaada wa mimi kupata nauli sasa hivi ni wewe mke wangu.
usinianzishie yale. Umenielewa?
Kwanza wewe ulikuwa unatakiwa unielewe ninachokimaanisha bwana Naima.
Ongea na kusikiliza.
Wewe Zagazaga si bado anakufuatilia?
Ehe, hata kama akinifuatia ndo nini?
Nipe tu jibu. Bado anakufuatilia?
Ili iweje? Unataka kufanya nini tena? Umezikwa na lipi kichwani kwako?
Naima, sikiliza nikwambie. Mimi ninachotaka mimi nipate nauli ya kwenda South Africa, na hiyo nauli naipata kutoka kwa Zagazaga kupitia wewe.
Yaani mimi bado nirudie vile vile tena kwa mwanzo mnidhulumu. Hey, sifanye hiyo biashara.
Naima, ngoja, afu aliyetudhulumu ni yule yule. Yule mwenye, ngoja kwanza, rais ndiye aliyetutapeli mimi na wewe.
Mimi sifanyi.
Wewe ndio umeniambia kwamba yule Zagazaga kumbe alikuwa na 500,000 na akachukua zote akaondoka nazo, lakini yeye alinifikishia 300,000.
Na bado katika 300,000 akachukua laki, mimi kabaki na 200,000. Mimi nimewakilisha shilingi ngapi kwako? Utaniambia hapo kweli mimi nimekudhulumu? Ha? Hebu fanya kunisaidia tu kwanza katika hili bwana. Afu nashindwa kuelewa. Yaani baada ya mimi kwenda kifungoni, ndugu yangu wewe umekuwa against na mimi kabisa. Yaani kila kitu ninachokifanya kwako wewe umekuwa mpinzani namba moja. Wakati ilikuwa sio kawaida yako. Ha? Kwa nini lakini? Tufanye hivi, hayo tuachane nayo. Mimi ninachotaka tu nisaidie mimi nipate nauli niende zangu South Africa basi.
Unajua ndugu yangu, mimi kila siku nikikaga na wewe sioni kizungumzia masuala ya wasichana wala kuzungumzia sijui masuala ya nani ya nani. Nikajua wewe utakuwa boila.
Naomba niondoke basi.
Ah, njoo basi kwanza.
Kwa sababu unaposema boila ni kunikosea mimi kama kunitusi, umeshana, kwa sababu boila ni mzembe.
Boila ni kuku wa kizungu. Kwa hiyo kama mzungu unazungumzia tu vitu vya shule shule.
Aya, hapo hapo sawa sasa.
Boila. Mchele wa plastiki leo umesema.
Mimi ngoja niondoke.
Njoo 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 njoo. Sawa, sikia. Kweli unamtaka Tausi?
Nishatangaza nia, yani mimi pale.
Believe kabisa your heart unamtaka Tausi.
Wewe achana na believe, mimi sitaki huyo demu mwingine. Yaani mimi kwa Tausi ndo nimekolea.
Sasa kama unamtaka nani Tausi? Unajua mimi kwa upande wangu kule kwa Subira nilikuwa natumia mbinu mbadala. Akija pale mara nimempa ndizi, mara chungwa. Kataka sijui kifungu cha nani cha matembele nimemkabidhi. Sasa na wewe pale kwenye magazeti akija unaweza ukamgia hata ukurasa wa katikati au ukurasa wa nje wenye habari tamtamu, au unachukua ukurasa wenye habari za mahaba moto moto ndo unamkabidhi.
Sasa nakuwa naharibu hapo, yani sawa sawa unaniambia mimi nikasubiri treni airport. Sasa naharibu hapo magazeti au naharibu biashara?
Sikia basi, ni hivi njia rahisi na mimi nitaenda kuongea na Subira kwa sababu Subira si anakaa naye pale.
Hapo sasa hapo umezungumza kwa sababu wale si wanakaa karibu. Umeshanielewa? Kwa hiyo inakuwa urahisi mwanamke kwa mwanamke wenyewe wanaelewana.
Ndio.
Kwa hiyo Mtume Subira ndo akaniunganishia sasa kwa Tausi.
Yaani hilo hapo yani kama kumsukuma mlevi. Jambo rahisi kabisa.
Kutongoza kazi wewe, usifanye masiara bwana.
Alafu pia hiyo itakuwa inakusaidia wewe kwa sababu gani ujue? Kwa sababu hata Subira akitoka, wakitoka pamoja na Tausi. Yes ananifuata mimi, Subira. Naona bwana Tausi kakufuata wewe.
Inakuwa sawa.
Wakirudi wanateteana watoto wa kike wale.
Yaani huo ndo uimara tuko tunausema sisi.
Wewe ndugu yangu.
Yaani kipanga kutongoza asikwambie mtu. So nakumbuka mimi kijijini ndo mpaka leo kutongoza staki. Kulikuwa kuna mwembe wa kijiji ndo mikutano yote nafanyikia pale. Kuna siku nimemsimamisha mwanamke hivyo hivyo wakati ananitongoza mimi nachuma majani ya mwembe. Nikapalalua majani yote. Mpaka leo mwembe mkavu.
Ndio maana mimi nataka tumtumie Zagazaga. Umeelewa eh? Kwa hiyo sikiliza. Naomba mpigie simu. Pigie simu.
Unanipa na michango.
Nakupa. Kwani tatizo liko wapi Naima? Piga simu.
Yes, hello.
Hi baby.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, jamani, mbona kimya sana?
Nipo, nimekumisi leo.
Eti eh?
Yaani wewe una bahati. Yaani hapa nilikuwa nimepanga muda sio mrefu nikupigie simu, roho yangu ikawa na sita nikana off. Sijui nitatukanwa.
Uko free leo?
Niko free baby.
Sasa tunaweza tukaonana leo?
Ehe, tuweza.
Aha, sasa
Muda sio mrefu nitakuelekeza wapi uje. Wewe chukua bajaji hata taxi, mimi nitalipa.
nitakuelekeza sehemu gani?
Wewe uko wapi kwani?
Mimi sasa hivi niko ofisini, nataka nifunge mara moja hapa ofisi alafu ndo nije.
Ila usinikalishe sana huko nikaenda.
Hapana, huwezi kukaa sana.
Make mi sina kitu ku.
Nikuchukulie nini? Unataka nini?
Ungependa nikuchukulie nini?
Uniletee chocolate
Na nini?
na chochote baby utachokuwa nacho. Sina yale mambo yetu.
Hamna neno, basi nitakuchukulia wala usijali.
Basi na kucheki sasa hivi alafu nitakuelekeza sehemu gani nipo.
Hi baby, I love you.
I love you too baby.
Haya, bye.
Sasa si ataniletea hela kwa sababu nitaenda bure.
Okay. Sikiliza sasa.
Yaani mimi naenda mpaka kula.
Basi yameisha.
Mwanangu, umuudhi Moses. Naomba umuheshimu, umpende. Ukifanya hivyo mtaishi maisha marefu. Na mimi naamini kwa sababu umempata Moses kupitia maombi yetu kwa Mungu, Moses utaishi naye mpaka hapo kifo kitakapowatenganisha.
Sasa kuanzia sasa hivi, sametaka muonane leo, popote anapokuelekeza, chumba, hoteli, naomba uende unanifahamisha kila hatua tafadhali. Mimi nachotaka nifanye ili ni zabe langu la mwisho. Ili ni zabe la mwisho. Nikimaliza hapo, mimi nikipata hela na kuachia wewe hela kidogo ya matumizi, na mimi napata nauli na sepa. Sehemu gani nifahamishe, umeelewa baba?
Sawa, poa. Poa.
Lakini usijilegeze sana mle ndani, umeelewa?
Nahitaji kuvaa, kodi, kila kitu. Sasa inakuwaje yule mtu muuza magazeti tu ataniweza mimi?
Wewe unadharau magazeti? Dada, magazeti kwa taarifa yako analipa. Filisi, shika yule ng'ombe weka ndani huko. Filisi mteja magazeti. Mimi na filisi ile genge unashinda kufilisi wewe mteja magazeti.
Kwa hiyo cha msingi hapa nataka tupate tu maelekezo, nasubiri tu maelekezo yake anielekeze wapi walipo basi.
Chumba kimebaki kimoja tu, namba 4.
Namba 4. Tupatie hicho.
Oya, chumba namba 4. Mzee tuheshimiane.
Kadri jinsi mnavyoendelea unatoa tena hela yako. Unajua mwanamke akishalewa anakuwa ni mrahisi sana kumuelewa mwanaume kile ambacho anahitaji.
Kwani mjumbe wa hapa mtaani kwetu ni yule yule aliyebadilisha?